نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tuko katika babu al-adhan. Na leo tunaondoka namba 2, an yusalli ala nabii aqbal adhani bi ihda siyagh alwarida. Baada ya adhana, an yusalli, inatakiwa watu wamswalie Mtume, an yusalli ala nabii, amswalie Mtume muadhini, na hata na wewe ambaye utakuwa umemsikia muadhini baada ya kumaliza, basi an yusalli ala nabii, amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam uqbal adhan, mwisho wa adhana, bi ihda siyaghi, kwa kutumia moja katika sigha alwarida zilizopokelewa. Yani zile salatu ala nabii zimewaridi, zimepokelewa katika njia nyingi. Kwa hiyo haihusiki kwamba lazima uswalie kwa sala fulani, pengine ni salatul ibrahimia tu, ni kwa njia yoyote, sigha, kwa maneno yoyote ambayo alwarida yaliyosimuliwa katika kumswalia Mtume. Thumma, kisha ukisha kumswalia Mtume, yasalullaha lahu alwasila, yasalullaha, amuombe Allah, lahu, kumuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwasila, amuombee wasila. Kuna daraja inaitwa wasila. Maliza kuadhini, unamswalia Mtume, alafu unamuombea Mtume wasila, ile dua ile ambayo tumeizoea kawaida katika baada ya adhana. Kwa hiyo tunaona kwamba kumswalia Mtume ipo kwenye adhana, lakini ni baada ya kuadhini, si mwanzo mtu anaanza na kumswalia Mtume. Kama tulivyosema nyuma, kuna baadhi ya watu wanaanza inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Analeta sala alafu ndio anaadhini. Hii sio salatu, iko baada ya kusha kuadhini ndio kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo aombe wasila, kumuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lima, kwa ushahidi ambao rawahu Abdullah bin Amru, uliopokelewa na Abdullah bin Amru, annahu, hakika yeye Abdullah, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema hivi: idha sami'tumul muadhdhina, mtakapomsikia muadhini, fakulu mithla ma yaqul, semeni kama anavyosema yeye, mfate. Thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi. Fa innahu, kwani hakika, man salla alayya, atakayeniswalia mimi, salatan, swala moja tu, sallallahu alayhi, atamiminiwa rehma na Mwenyezi Mungu, biha, kwa swala yake hiyo, asharan, rehma 10. Thumma, kisha baada ya kuniswalia, salullaha li, niombeeni kwa Allah mimi, alwasila, wasila. Fa innaha, kwa sababu wasila, manzila, ni daraja hiyo, fil janna, ambayo iko peponi. Manzilatun imekuja kwa tanwini, Hiyo ni daraja moja tu, fil janna, ambayo iko peponi, ni daraja moja tu. La tambaghi, hawatakikani kuipata hiyo, illa liabdin min ibadillah, isipokuwa ni kwa mja mmoja tu katika waja wa Allah. Maana iko moja, kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya abdi min ibadillah, ni kwa mja mmoja tu katika waja wa Allah, maana iko moja tu manzila ya wasila. Wa arju, akasema na nataraji, an akuna ana huwa, nikawa mimi ndiyo mwenye hiyo daraja hiyo ya wasila, kwamba ni ya kwangu, lakini mnisaidie kuniombea niipate hiyo. Kwa hiyo akasema faman saala Allah liya, yoyote atakayemuomba Allah kuniombea mimi alwasila, hiyo wasila, halat lahu shafaati, imemuhalalikia na yeye kupata uombezi wangu, na mimi nitamuombea siku ya Kiyama.
Hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Lakini nyingine wa Jabiri, kutoka Jabiri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani amesema, man qala, yoyote atakayesema, hina yasma'u nidaa, pale anaposikia adhana akasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa, baada ya kumaliza akasema Allahumma, hii ndio wasila yenyewe unaomba, Allahumma, Mwenyezi Mungu, rabba hadhihi ad-da'wa, Mola wa ulingano huu, atamma, uliotimia, wassalati alqaima, na sala ambayo yenye kusimama, ati Muhammadan, mpe Muhammadi alwasila, mpe wasila, walfadila, na fadila, wab'athhu, na umfufue yeye, makaman, katika nafasi, mahmudan, yenye kugombaniwa na wengi, alladhi, ambayo wa'adtahu, uliyomwahidi. Sawa, makam mahmuda, umfufue katika nafasi yenye kugombaniwa na wengi, alladhi wa'adtahu, ambayo umemwahidi. Asema atakayesoma maneno haya, dua hii, halat lahu shafaati, ishamuhalalikia uombezi wangu yaumal qiyama, siku ya kiyama. Nafasi jamani ni moja Kwa kila mmoja anaigombea, kila nabii na kila rasulu aitakayo wasila apewe yeye. Mtume anasema tumuombee yeye, anataraji kuipata yeye. Kwa hiyo unaposoma dua hiyo ndio itakuwa umemuombea wasila. Sasa kuna wasila ambazo zimezuliwa, kuna wasila ambazo zimezuliwa hazikuja katika mapokezi. Wasila iliyokuja na mapokezi ni hii jamani. Zile nyingine ambazo wanazisoma watu wameongeza ongeza maneno yao sizo, ni hii tu, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammada alwasilata walfadila. Zile nyingine utakuta hapa kuna maneno ati Muhammada alwasilata walfadilata wadarajata alaliyata arrafi'ata. Tupo Hayo maneno hayo hayakuja katika riwaya, ni alwasilata walfadila. Mpe Nabii Muhammad alwasila walfadila na fadila, wab'athuhu, na umfufue yeye makama, katika nafasi, mahmudan, yenye kugombaniwa na wengi, alladhi wa'atahu, ambayo umemwahidi. Sema ukiomba hivi, halat lahu shafaati, imemuhalalikia huyo maombezi yangu yaumul qiyama. Hadithi hii rawahu al-Bukhari. Jambo jingine, addu'a ba'da al-adhan, la si saba hilo, kuna kuomba dua baada ya adhan. Addu'a ba'da al-adhana, kuna dua inayosomwa baada ya kushakuadhiniwa. Tumeona kwamba baada ya adhana kuna kumsalia Mtume, halafu kuna wasila, sawa Baada ya wasila kuna dua. Hii jiombee na wewe mwenyewe sasa, hii ni ya kwako. Baada ya adhana, kwa maana baada ya wasila, basi kuna dua, ni wakati wa kuomba. Na dua gani ipo? Hakuna dua maalum, yategemea na wewe mwenyewe unayoikusudia kutaka kuomba shida yako. Anasema alwaktu baina aladhani, ule wakati uliopo katikati baina ya adhana wal iqama, kati ya kuadhini na kukimiwa pale, yani kuadhiniwa na kabla kukimiwa pale, ule muda ule. Wakati huu anasema waktu yurja, ni wakati ambao panatarajiwa kubulu duai, kukubaliwa dua fihi, kwenye wakati huo. Kwa maana hiyo basi, fayustahabu, inapendezeshwa al-ikthara, kukithirisha fihi, kwenye wakati huo, mina duai, kuomba dua. Yani baada ya adhana ukimaliza wasila, kushamswalia Mtume sallama, kushaleta wasila, basi pale ni wakati ambao dua hujibiwa. Kithirisha sana kuomba dua, una mashaka mengi yanakusumbua, omba pahala pale, dua inajibiwa. Ushahidi wa hayo fan Anasi, kutoka kwa Anasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, akamtume rehma na amani yake amesema, la yuraddu duaun, hairejeshwi dua baina al-adhan wal iqama, inayosomwa katikati ya adhana, baina ya adhana na kukimu. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai, imepokewa na Abu Daud na Nasai wa Tirmidhi, wa qala, na Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi.
Wazada, akazidisha kusema, qalu, wakauliza masahaba wakasema, madha nakulu ya Rasulullah, haya tuombe nini, tusome tuseme nini katika kuomba kwetu ya Rasulullah? Kala, akasema, sallallahu alafwa, muombeni Allah msamaha, alafwa msamaha, wal afia na uzima, fi dunya wal akhirah, uzima huo wa duniani na akhira. Sallallahu, muombeni Allah alafwa, uzima, alafwa msamaha, wal afia na afya, fi dunya, akupeni msamaha na afya hiyo duniani, wal akhirah. Hicho ndio cha kuomba. Wa Abdullah bin Amru, kutoka Abdullah bin Amru, anna rajulan qala, hakika kijana mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innal muadhinina, hakika ya waadhini, yufadhiluna, na watupita sie hawa. Innal muadhinina, hakika waadhini, yufadhiluna, na wanatupita kwa thawabu. Kama tuliona thawabu kwamba akiadhini wale wote waliokuja kuswali basi yeye anapata thawabu za wote wale, maana kawaita watupita hawa katika thawabu sisi. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, kul kama yakuluna, nanyi sisemeni kama wasemavyo wao tu. Kul kama yakuluna, semeni kama wasemavyo. Allahu akbar, na Allahu akbar, ila usipige kelele, sawa eh? Kul kama yakuluna, semeni kama wasemavyo wao. Fa idha intahaita, ukimaliza kusema kama wanavyosema, fasali, omba dua, tuuta, utapewa unachokiomba. Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Wa an Sahli bin Sa'di kala, kutoka kwa Sahli bin Sa'di naye akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, thintani, dua mbili, la turaddani, hazirejeshwi ukiziomba hizo. Thintani, dua mbili, la turaddani, hazirejeshwi, zinapokelewa moja kwa moja. Au kala, au alisema hivi, ma turaddani, hazirejeshwi. La turaddani au ma turaddani, eh? Akasema ya kwanza, adduau inda nida, ile dua iombwayo inda nidai, baada ya adhana. Na ya pili, wa inda albasi, na kwenye mapambano vitani, pale unataka kupigana sasa, unataka kuingia kwenye vita pale pale unaomba dua, hairudi. Inda albasi hina, yani wakati ambapo yalhamu ba'dhum ba'dha, wanapopambana wao baadhi yao kwa wengine. Hina yulham, pale wanapopambana ba'dhum ba'dha, wao kwa wao, pale ukiomba dua hairudi. Rawahu Abu Daudi, hadithi kwa Abu Daudi biisnadin sahihi, kwa mategemeo sahihi. Nyingine wa Ummu Salamata radhiyallahu anha, kutoka kwa Mama Salama Allah mridhie, qala, tukasema allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinifundisha mimi mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, inda adhani al-maghribi, inda adhani al-maghribi, kwenye adhana ya magharibi. Alinifundisha dua kwenye adhana ya magharibi, yani pakishaadhiniwa basi kuna dua nilifundishwa. Lakini hadithi jamani dhaifu hii. Dua gani? Anasema hivi, Allahumma inna hadha ikbalu lailika, hakika adhana hii ikbalu lailika, inakabili kuingia kwenye usiku wako, wa idbari naharika, na kuuacha mchana wako, wa aswatu duaika, na sauti za waombaji wako, faghfirli, nisamehe mimi. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna hadha, hakika adhana hii au swala hii, ikbalu lailika, inaelekea kwenye usiku wako, wa idbaru naharika, na imeacha mchana wako, mchana ndio unaondoka hapo, umeshaondoka, wa aswatu duaika, na sauti za maombi yako ya kuomba wewe, kwa faghfirli, nisamehe mimi. Hii hadithi jamani si sahihi. Tisa, adhikru inda aliqama, adhkari inda aliqama, pale panapokimiwa napo. Adhikru, adhkari inda aliqama, panapokimiwa. Yustahabu, inapendezeshwa, liman yasmau aliqama, kwa yule anayemsikia mwenye kukimu, an yakula mithla ma yakulu almukim, naye aseme kama anavyosema mwenye kukimu. Akikimu kama vile adhana, nasema vile vile. Illa inda qawlihi kad qamat as-sala, isipokuwa kwenye kauli anaposema kad qamat as-sala. Lakini wengine wamesema hata kwenye kad qamat as-sala basi unasema hivyo hivyo, wengine wamesema hivyo, sawa eh? Lakini hii inasema isipokuwa kwenye neno kad qamat as-sala usiseme vile vile kad qamat as-sala. Unasemaje?
Nasema fa innahu, hakika kwenye neno lile, yustahabu an yakula, inapendezeshwa wewe useme akamaha Allahu wa adamaha, akamaha Allahu wa adamaha. Yani akisema kad kamata sala, wewe unasema akamaha Allahu wa adamaha. Kad kamata sala, yani imeshasimama sala, wewe unasema akamaha Allahu, ameisimamisha Allah, wa adamaha, na aidumisha. Unajibu hivyo. Ushahidi wa hayo, fa an baadhi ashabi nabii, kutokana na baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema anna Bilalan, hakika Bilali akhadha, alianza fil ikama, kukimu. Falamma qala, aliposema kad qamat sala, aliposema neno hilo kwamba umeshasimama sala, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema aqamaha Allahu wa adamaha, ameisimamisha Allah na aidumishe. Illa, isipokuwa tu fi hayya alataini, na kwenye zile hayya ala mbili kwenye kukimu husemi vile vile na wewe, fa innahu yakulu la haula wala quwata illa billahi. Lakini adhana na iqama ni sawa sawa, akisema unasema vile vile, ila kwenye hayya ala mbili unasema la haula wala quwata, na kwenye kad qamat sala wewe husemi vile vile, unasema akamaha Allahu wa adamaha. 10, ma yambaghi an yakuna ala almuadhin, ma mambo ambayo yambaghi yanatakikana, an yakuna awe nayo, alaihi mambo hayo muadhini. Jambo la kwanza, yustahabu lilmuadhin, inapendezeshwa kuwa muadhini an yatasifa, ajipambe bisifati alatiya, kwa sifa zifuatazo. Yustahabu, inapendezeshwa lilmuadhin, kwa muadhini, an yatasifa, ajipambe bisifati alatiya, kwa sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, an yabtaghi biadhanihi, atafute ataraji kwa kuadhini kwake wajha Allah, awe anataraji kupata radhi ya Allah. Fala ya'khudhu alayhi ajra, asije akachukua malipo kwa kazi ya kuadhini. Awe anaadhini kwa kutafuta radhi za Allah, asichukue malipo kwa kazi yake ya nini? Ya kuadhini. Fala ya'khudhu alayhi ajra, asichukue malipo kwa kazi yake ya kuadhini. Ushahidi wa hayo, fa Uthmani, kutoka Uthmani bin Abi al-As qala, amesema qultu, nilisema kumuza Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ij'alni imama qaumi, nifanye mimi niwe imamu kwa watu wangu, nichague niwe imamu kwa watu wangu kijijini kwangu, akusudia eh? Qala, Mtume akamwambia sawa, anta imamuhum, sawa, we nimekukubalia utakuwa imamu wao, lakini sasa hapo unapokuwa imamu, waktadi biadhafihim, waongoze watu kwa unyonge wao na udhaifu wao walionao. We ni imamu, waktadi, waongoze biadhafihim, kwa udhaifu wao. Yani sio ndio kwanza watu hawajakuwa na imani wawapiga bakara wenzima, tupo eh? Watu wakilalamika unaanza kuwatia ukafirini, wanalalamika bwana, wanakaa kwenye mpira masaa 24 bwana, dakika usiwatie ukafirini bure, walee kwanza, maana saa nyingine twatiana ukafirini bure. Waktadi biadhafihim, yani waongoze kwa udhaifu wao, yani kwanza wasomee sura za kiasi kiasi, unawalea mpaka wakishazoea, unawazidishia mpaka wanazoea. Kwa hiyo kachaguliwa imamu, lakini akaambiwa uwaongoze watu kwa mujibu wa udhaifu wao. Lakini watakhidh muadhina, chagua muadhini, la ya'khudhu ala adhanihi, lakini asije akachukua katika kuadhini kwake ajran, asichukue malipo. Ndio atarajia malipo kwa Allah eh? Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi. Lakini lafdhuhu, hili tamko liposema inna akhira ma ahida nabii, tupo lakini Imam Tirmidhi yeye kapokea, lakini kapokea kwa neno hili lafdhuhu, tamko alilopokea yeye limekuja hivi: inna akhira ma ahida ilayya, hakika jambo la mwisho ambalo nilipewa mimi nabiyu na Mtume sallama alinipa kwa kunambia, anittakhidhi muadhina, chagua muadhini, lakini la yattakhidhu ala adhanihi ajra, asije akachukua katika kuadhini kwake malipo. Tupo jamani? Qala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi, ukba riwayatihi la, mwisho wa masimulizi yake yeye akasema hivi, hadithun hasanu, hadithi hiyo ni hasan.
Wal amalu ala hadha, na katika utendeaji kazi wa hadithi hii, inda aktharu ahli ilmi, wanaifanyia kazi wengi katika wanavyuoni katika kuifanyia kazi hii wamesema karihu, wanachukiza an ya'khudha, kupokea ala al-adhani ajra, kwa adhana mtu kupokea ujira, wanasema ni makruhu, wanatumia hadithi hii. Wastahabu lilmuadhin, wamempendezeshea muadhini an yahtasiba fi adhanihi, ataraji malipo kwa Allah tu katika kazi yake ya kuadhini, si kutokuwa mshahara wa kazi ya kuadhini. Pili, sifa ya pili anayotakiwa kuwa nayo muadhini, ya kwanza tumesema kwamba atakiwa awe anataraji kupata radhi za Allah, asichukue malipo. Sifa ya pili ya muadhini atakayokuwa nayo, an yakuna tahira, anapoadhini awe tohara. Tohara gani? Min alhadath alasghar wal akbar, yani awe tohara ametakasika na hadathi ndogo na kubwa. Kwa ushahidi gani? Li hadithi almuhajir, kwa hadithi ya bwana Muhajir bin Kunfudhi radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala lahu, kwamba hakika mtume alisema kumwambia yeye, innahu, hakika si vinginevyo, lam yamnauni, hakuna kilichonizuia mimi, an arudda alaihi, kumjibu salamu yalonisalimia, illa isipokuwa anni karihtu, isipokuwa mimi nimechukia, an adhkura Allaha, kumdhukuru Allah, illa ala tahara, isipokuwa niwe katika tohara. Hadithi hii inazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisalimiwa. Aliposalimiwa hakujibu salamu, akaenda mpaka kwenye sehemu akatayamamu, alafu ndio akairibu salamu, alafu akasema yule kilichonizuia sijibu ni kwa sababu mimi sipendi kumdhukuru Allah wakati nikiwa siko tohara. Kwa hiyo hakuna kilichonizuia kumjibu salamu yake ila ni kwa sababu sikuwa tohara pale, ndio maana nikajizuia. Kwa hiyo wakachukua ushahidi kwamba ikiwa Mtume hakupenda kujibu salamu hali ya kuwa hayuko tohara, basi na adhana ni adhkari vile vile. Sio tuko pamoja? Kwa hiyo adhana nayo ni kwenye adhkari. Kwa hiyo si vizuri kuadhini mtu kama hayuko nini tohara. Si dhambi, lakini si dhambi, lakini si vizuri, makruhu wanasema. Akasema illa sema innahu hakika lam yamna'uni an arudda alayhi, hakuna kilichonizuia mimi kutokumrejeshea salamu, yani kumjibu, illa isipokuwa anni mimi karitu, nilichukia, an adhkura Allaha, kumdhukuru Allah, illa ala tahara, isipokuwa mimi nataka nikimdhukuru Allah niwe kwenye tohara. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Nasai na Nasai Ibn Majah na Ibn Majah, wasahahu Ibn Khuzaimah, na akasaisha Ibn Khuzaimah. Kwa hiyo hadithi hii wameitolea istishari kwamba ile ni adhkari na adhana ni adhkari, sijui kama tupo. Lakini fa in adhana ala ghairi tuhri, je, kama ataadhini ala ghairi tuhri, hali ya kuwa hayuko tohara, jaza, inajuzu, si dhambi, itajuzu ma alkaraha, lakini kutakuwa ndani yake pia kuna umakruhu, lakini inajuzu. Na hiyo inajuzu ma alkaraha inda Shafi'ia, kwa upande wa Kishafi, sio Imam Shafi Shafi'ia kwa te inakuwa ni Kishafi. Ikija Shafi'iyu ndio Shafi mwenyewe. Kimadhehebu ya Kishafi ni inajuzu kuadhini hali mtu hayuko tohara, ila makruhu. Wa madhhab Ahmadi, na kwa mujibu wa madhhab ya Imam Ahmadi, wal Hanafia na Hanafia wa ghairihim, na wengineo, wanasema adamu alkaraha, wanasema hakuna hata umakruhu, yafaa tu moja kwa moja kuadhini hali ya kuwa mtu hayuko tohara na hakuna hata umakruhu. Kwa hiyo neno la umakuruhu liko kwa upande wa Kishafiia tu kwamba ni makuruhu, lakini yafaa kuadhini. Wengine wanasema yafaa kuadhini wala hakuna makuruhu hali mtu hayuko tohara. Wafahamiana. Sifa ya tatu, an yakuna qaiman, anapoadhini atakiwa asimame wima, aadhini hali ya kuwa qaima, amesimama, asikae kitako akaadhini utako utako. Asimame tena mustakbil alqibla, hali ya kuelekea kibla, awe kaelekea kibla. Qala Ibn al-Mundhiri, amesema Ibn Mundhiri, al-ijma'u, yani makubaliano yamepatikana kwa maulama, ala anna alqiyama, ya kwamba kusimama fil adhani, katika kuadhini, mina sunna, ni katika sunna, kwamba unapoadhini usimame ni sunna. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu huko kusimama huko ablagha, Fil isma'i, ndio kutapeleka mbele zaidi kusikikwa. Ablagha, kutafikisha mbali zaidi, fi isma'i, kusikikwa adhana. Na ndio maana kukajengwa minara, kukaekwa bomba juu. Sababu ni kwamba sauti kila ikiwa umesimama juu, basi sauti inafika mbali zaidi. Kwa hiyo atakapokaa kitako sauti haifiki mbali, akisimama ni ablagha alismaa, itafikia mbali zaidi kusikikwa sauti yake ya kuadhini. Wa anna mina sunna, na kwamba katika sunna vile vile, an yastaqbila alqiblata bil adhani, aelekee kibla kwa kuadhini kwake. Wadhalika, na hayo, anna muadhanaini, kwamba hakika waadhini wawili, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa mjumbe wa Allah, yani Bilali na yule Ibn Maktum, kanu, walikuwa yuadhinuna, walikuwa wakiadhini mustakbilai alqibla, hali ya kuwa wakiwa wameelekea kibla, hawajaadhinipo wakaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni sunna kuelekea kibla. Fa in akhalla biistiqbali alqibla, kama mtu atatia kasoro katika uelekeaji kibla, yani akawa hakuelekea kibla vizuri, kaka upande khalla, yani kakosoresha, kafanya kasoro katika istikbali kibla, katika uelekeaji kibla, kariha au kuriha lahu, hiyo ni makuruhu kwake dhalika kufanya hivyo, lakini wasaha, lakini adhana itakuwa imesihi. Asije tena mtu akaja akasema na adhini nyingine kwa sababu ile hakuelekea nini kibla. Adhana inasihi ila makruhu. Tatu, nne, sifa ya nne, an yaltafita birasihi, ageuke kwa kichwa chake, wa unukihi, na shingo yake, wa sadrihi, na kifua chake, yaminan, ageuke kuelekea upande wa kulia, inda qaulihi, pale anaposema hayya ala salah, hayya ala salah, aelekee kulia huko, sawa eh? Anaposema ala salah aelekee kulia kwa kichwa na shingo yake ageuke. Wa yasaran, na aelekee kushoto, inda qaulihi, anaposema hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, unaelekea kushoto. Tupo jamani? Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi fi hadhihi al-kayfiyya, kuhusiana na kaifia hii au taratibu huu, amesema hiya asahhu al-kayfiyati, hiyo ndiyo utaratibu uliokuwa sahihi zaidi wa kuelekea kulia kwa hayya ala sala na kuelekea kushoto kwa hayya ala falah. Qala Abu Juhaifa, amesema Baba Juhaifa, wa adhana Bilal, aliyadhini Bilali, faja'altu, nikawa mimi atatabba'u fahu, na kifuatishia kinywa chake, hahuna wa hahuna, huku na huku, kana mwiga yani, atatabba'u fahu, na kifuatishia kinywa chake, hahuna wa hahuna, huku na huku, yani yaminan wa shimala, yani kuliani na kushotoni. Hayya ala sala, hayya kwenye hayya ala sala kulia, hayya ala alfalah kushoto. Rawahu Ahmad wa Shaykhan, imepokewa na Ahmad na mashaikh wawili, yani Bukhari na Muslim. Amma istidbaru istidara, amma istidaratul muadhdhin, ama kule kugeuka wote muadhini, faqad qala al-Baihaqi, hiyo Imam Baihaqi kasema innaha lam turid, jambo hilo halikuwaridi, halikupokelewa min turukin sahiha, katika njia iliyokuwa sahihi, yani ile kugeuka wote wote, hayya ala salah, hayya, hilo jambo la mtaridi halikupokewa, ni kugeuza kichwa tu na shingo. Istidara, kuzunguruka kabisa, jambo hilo lam tarid, halikupokelewa min turukin sahiha, kwa njia sahihi, kwa maana ziko zimekuja lakini si sahihi. Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama hicho, an Ahmadi, imepokelewa kutoka kwa Imam Ahmadi kwamba kasema la yaduru, mtu hatakiwi kuzunguruka, illa isipokuwa in kana ala manaratin, ikiwa labda yuko juu ya mnara, anaadhini juu ya mnara, yaksudu ismaa, akusudia kuwasikilizisha ahala jihataini, watu wa sehemu mbili. Tunaona mageni sielewa, eh? Kusema akiwa kwenye mnara, watu wakiadhini kwenye mnara zamani hawaadhini hapa. Sasa hivi kuna bomba tena, basi hatupandi tena mnarani, eh? Bomba ndio inapandishwa mnarani ndio ina, lakini ilikuwa adhana kabla ya mambo ya mabomba, muadhini apanda kule juu.
Anaadhini kule, maana lengo la adhana ni kwamba sauti iende mbali. Sasa akasema kama ikiwa anaadhini huko juu ya mnara, basi hapo itakuwa hakuna umakuruhu. Imam Ahmad sema aweza akageuka huku akageuka tena na huku, lakini sehemu nyingine anazoadhini ageuke kichwa tu, asigeuke yeye mwenyewe akazunguruka. Sifa ya tano anayotakiwa nayo muadhini, an yadkhula isba'aihi, aingize vidole vyake viwili, fi udhnaihi, ndani ya masikio yake. Hivi ya shahada hii, akiadhini aingize. Qala Bilalu, amesema Bilali, faja'altu usbu'ayya, niliingiza vidole vyangu mimi, fi adhanayya, fi udhunai, ndani ya masikio yangu, faadhantu, nikaadhini. Qala Bilalu, akasema Bilali, faja'altu isba'ayya, nilitia vidole vyangu viwili, fi udhunayya, katika masikio yangu, faadhantu, nikaadhini. Yani kaadhini vidole viko kwenye masikio. Rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Hibban. Wakala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi, istahabba ahlul ilmi, wanependezesha wanawavuoni, an yadkhula almuadhina, aingize muadhini, isba'aihi, vidole vyake viwili, fi udhunaihi, ndani ya masikio yake, fil adhan, katika kuadhini. Hiyo sifa ya tano. Sifa ya sita anayotakiwa kuwa nayo muadhini, an yarfaa sautahu binnidaa, anyanyue sauti yake anapoadhini, anyanyue sauti yake anapoadhini, yani anapoadhini sauti yake yote aliyonayo aitoe hapo. Wa in kana munfaridan, tena hata kama yuko peke yake huko maporini, fi sahara, ya jangwani, ukataka swali huko, basi asiazini kimya kimya, atoe sauti. Ushahidi wa hayo, fan Abdullah bin Abdurrahmani, kutoka kwa Abdullah bin Abdurrahmani bin Abi Sa'sa, mtoto wa Abi Sa'sa, an abihi, kaipata hadithi kutoka baba yake, anasema anna Aba Sa'id al-Khudri, kwamba hakika baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kala, amesema inni araka, hakika mimi, yani Mtume alimwambia Abu Saidi, inni araka, hakika mimi nakuona wewe Abu Saidi, tuhibbul ghanama, unapenda sana kuchunga mbuzi, walbadia, na kukaa huko majangwani kwa ajili ya mbuzi wako. Kwa hiyo ninachokwambia, fa idha kunta fi ghanamika, unapokuwa na mbuzi wako unachunga huko, au baadiyatika, au katika majangwa yako huko, basi ukataka kuswali, farfa sautaka binnidai, nyanyua sauti yako kwa adhana, fa innahu, kwani kwa sababu la yasma'u, hatosikia mada sauti, ule ukelele wa sauti, almuadhin, wa muadhini, hatousikia jini, wala ensu, wala mwanadamu, wala shay'un, wala chochote kile, illa isipokuwa kila kitakachosikia sauti hile, shahida lahu, kitakuja kumkalia ushahidi yeye yaumul qiyama, siku ya kiyama, kwamba ya Rabbi, mja wako huyu anaswali, mimi nilimsikia kiadhini. Watakuja kumkalia ushahidi. Kwa hiyo uadhini kwa sauti. Qala Abu Saidi, akasema Baba Saidi, sami'tuhu, nimeyasikia hayo, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake. Hadithi hii rawahu Ahmad wal Bukhari, imepokewa na Imamu Ahmad na Imam Bukhari, wa Nasai na Imamu Nasai, wa Ibn Majah na Ibn Majah. Sifa ya saba ya muadhini, an yatarassala fil adhan, an yatarassala, adhini polepole. Tufahamiane, tusije kuona kama tunapingana eh? Mwanzo akasema unyenyue sauti eh? Hii polepole manake sio kwamba na sauti chini, polepole yani kinyume cha mbio mbio. Tupo polepole, yani kama vile anakimu. Mutarassila yani ni kuadhini polepole, sio kidogo kidogo. Tufahamiane. Sauti tushaona kwamba inatakiwa sauti kubwa, kwa hiyo isije ikafahamika hii polepole kwa maana sauti ndogo ndogo. Sauti ni kubwa, lakini iwe polepole, maanake asende mbio mbio, taratibu taratibu. Na sasa hiyo taratibu, mwingine atajua taratibu, maanake ufanye sauti ndogo ndogo. Ndio wasiwasi wangu hapo ulipo. An yatarasala fil adhan, yani aende polepole katika kule kuadhini, yani asende mbio mbio. Ai yani yatamahalu, Yani apururie pururie. Wa yufsilu, halafu atafautishe baina kulli kalimataini bisaktati, kati ya kila maneno mawili ayatofautishe bisaktati, kwa kunyamaza. Unaadhini polepole, halafu kila baada ya maneno mawili unatofautisha kwa kufanya sakta, unanyamaza. Allahu akbar Allah. Lakini hiyo polepole yenyewe jamani, sio ile ya kukurota, ya kuburura pia eh? Sio ile pia na ile sio hiyo. Sio polepole yenyewe mursala ndio hiyo. Hapana, yani huvuti mpaka kiasi chote, unavuta kwa kiasi, sio tena uleleme kupitiliza. Lakini kila maneno mawili unafanyaje? Unanyamaza. Allahu akbar, Allahu akbar, kwa mfano hapo, si ndio? Unanyamaza, alafu ndio unakuja na mengine tena. Kila kituo unanyamaza. Isho Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kama unakimu, siwe hiyo, sio mutarasila. Iwe mutarasila, yani an yatamahala, yani apururie pururie hivi. Wa yufsilu baina kulli kalimataini bisaktati, afafanue, atafautishe, yufsilu, atafautishe baina kulli kalimataini, kati ya kila maneno mawili, bisaktati, ayatofautishe kwa kunyamaza. Allahu akbar, Allahu akbar, unyamaze. Sawa eh? Alafu ndo ende Allahu akbar, Allahu akbar, unyamaze tena. Sakta eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah, unyamaze. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unyamaze. Sakta hiyo. Na pia isiwe mbio mbio. Lakini wayahdhuru al-iqama, ikama aende mbio mbio. Yuhdhuru, afanye mbio mbio al-iqama, kukimu. Kukimu usije ukakimu kama waadhini. Allahu akbar, Allahu akbar. Kumbe wakimu eh? Ila Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna rasulullah. Ya hadr, mbio mbio. Adhana mutarassila, lakini iqama alhadr, nataka uende mbio mbio. Ai yani yusri'u katika ikama, yani afanye haraka haraka, fiha, kwenye kukimu. Wa qad rawa ma yadullu, na ruya imepokelewa ma kitu ambacho yadullu, kinachoonyeshea ala istihbabi dhalika, juu ya upendezeshwaji wa kufanya hivyo, min iddati turki, imepokelewa katika njia nyingi, iddati turki, kwa njia nyingi tu zimekuja zinazoonyesha kufanya hivyo, yani kuadhini kwa polepole na kukimu kwa mbio mbio. Sifa ya nane, alla yatakallama athna al-iqama, asijezungumza wakati anakimu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, Sheikh sogea huko, ashhadu anna usije ukazungumza wakati wa kimu, usije ukazungumza. Kimu umalize, alafu ndo kama wataka uzungumze zungumza. Alla yatakallama athna al-iqama, asije akazungumza wakati anakimu, asizungumze. Amma al-kalamu athna al-adhan, ama kuzungumza wakati ya adhini, fakad kariyahu, wamechukiza taifatun, kundi fulani la maulama min ahli al-ilmi, lakini ina maana hawajaharamisha. Kwenye kuadhini ni makuruhu kuzungumza, lakini unaweza ikitokea kuzungumza ukazungumza. Kwa nini? Kwa sababu adhana inakupa nafasi, lakini ikama haikupi. Ikama inatakiwa hadri, mbio mbio. Sasa ukianza kuzungumza umbio mbio haupo. Lakini adhana kila kitu unataka ufanye usimame. Kwa hiyo likitokea jambo la kuzungumza, zungumza, ukapiga Allahu akbar, Allahu akbar kwa mfano, si ndio? Ya shehe sogea huko kidogo. Alafu ukaendelea, si ndio? Ila makuruhu, tufahamiane lakini si haramu. Alla yatakallama athna al-iqama, asizungumze wakati anakimu. Amma al-kalamu athna al-adhan, ama kuzungumza wakati anaadhini, fakad kariyahu, ilo jambo limechukizwa taifatun min ahli al-ilmi, na kikundi cha watu wenye elimu, yani wanavyuoni. Warakhasa fihi, lakini akaruhusu kwenye kuzungumza kwenye kuadhini Al-Hasan, Imam Hasan al-Basri, wa Ata na Ata birabahi bila shaka, wa Qatada na Qatada, hawa wameruhusiwa. Lakini wakisema wameruhusu waelewane, isije ikafahamu kwamba wao wameruhusu kwa maana ndio tena uzungumze mazungumzo ya ajabu ajabu. Wameruhusu kwa maana ikitokea kwamba kuna la kuzungumza.
Usije ukaja ukachukuliwa kwamba wameruhusu kuzungumza, tena wewe unazungumza zungumza tu kiajabu ajabu tu, hakuna sababu ya kuzungumza. Kukitokea sababu unazungumza. Wakala Abu Daudi, Abu Daudi akasema, qultu li Ahmad, nilisema kumuuliza Imamu Ahmad, arrajulu yatakallam fi adhanihi, vipi mtu anazungumza huku katika adhana yake inakuwaje? Fakala naam, sema ndio naweza kuzungumza. Tuko pamoja eh? Fakila, pakasemwa yatakallam fi iqama, haya vipi kwenye ikama, je anazungumza vipi? Qala la, akasema kwenye ikama hamna. Kwa nini? Akasema wadhalika, yamekuwa hayo kwamba kwenye adhana yaruhusika na kwenye ikama haikubaliki. Liannahu, kwa sababu kwenye ikama yustahabu fiha alisraa, inapendezeshwa kwenda mbio mbio. Kwenye ikama yustahabu fiha alisraa, inapendezeshwa kwenda mbio mbio. Sasa kwa kuwa kuna mbio mbio, ina maana hakuna nafasi ya kuongea. Sifa ya 11 ya muadhini anataka kuwa nayo, al-adhani fi awwal alwaqti wa qablahu. Sio sifa eh? Ili ni jambo la 11, sio sifa. Sifa tumemaliza pale kwenye 8. Ili ni jambo la 11 katika mambo ambayo ya sunna ya kuadhini. Al-adhan anasema kuna kuadhini fi awwal alwaqti, kuadhini mwanzo wa wakati, wa qablahu, na kabla ya wakati. Jambo hili vipi? Al-adhan, kuadhini fi awwal alwaqti, mwanzo wa wakati ukiingia tupaadhiniwe, wa qablahu, na kabla ule wakati haujafika. Vipi swala hili? Nasema al-adhan, kuadhini, yakunu fi alwaqti, inatakiwa mtu aadhini mwanzo wa wakati, si kabla ya wakati. Yani wakati uingie ndio uadhini, mwanzo wa wakati. Tena min ghairi takdimin alayhi, basi na kuitanguliza adhana kabla ya wakati, wala taakhiri anhu, wala kuichelewesha baada ya wakati. Yani wakati ukidunda pale paadhiniwe, isitangulizwe kabla ya wakati wala isicheleweshwe baada ya wakati. Tupo pamoja? Illa adhanu alfajiri, isipokuwa adhana alfajiri hii, fa innahu, hakika adhana alfajiri yushra'u takdimuhu, imewekwa sheria ya kuitanguliza ala awwal alwaqti, tena katika ule wakati wake wa mwanzo kabisa inatanguliza, unaadhini kabla ya wakati ya mwanzo eh? Lakini unafanya hivyo idha amkana tamyizi, pale ikiwa kunawezekana kutofautisha baina al-adhani al-awwali wathani, kati ya adhana ya kwanza na ya pili. Hii kauli wameikosoa baadhi ya maulamaa maneno haya ya imamu huyu Said Sabiq. Kwa maneno haya ya Sabiq kwamba anasema isipokuwa adhana ya alfajiri, alfajiri ya mwanzo inaweza kuadhiniwa kabla ya wakati, lakini ili iadhiniwe kabla ya wakati, yeye amefunga sharti idha kana, ikiwa idh amkana, pale ikiwa inawezekana tamyizi, kutofautisha baina al-adhani al-awwal wa thani, kati ya adhana ya kwanza na ya pili. Ikiwa watu wanaweza wakatofautisha, wakisikia wakajua hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, waweza kutofautisha, basi inafaa kuadhini kabla ya nini? Ya wakati. Maana yake je, kama hawawezi kutofautisha kwa mujibu wa maneno yake, haifai. Tunaelewana sijui? Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu waadhini adhana hiyo asubuhi moja tu yupo kwa kuchukua maneno kama haya. Lakini haya maneno kwa kweli hayakuthibiti, kwa sababu utofautishaji wa adhana upo, tena kwa jambo jepesi sana. Hii sharti aliyoweka kwamba ikiwezekana kutofautisha kati ya adhana ya kwanza na ya pili, uwezekano huo upo wala si mzito. Kwa hiyo kama upo, ina maana ilo jambo lipo pale pale, adhana lazima ifanyeje? Iadhiniwe ya kwanza kabla ya wakati. Inatofautishwa vipi? Inatofautishwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba adhana ya kwanza kuna as-salatu khairun minan naum, tupo eh? Adhana ya pili haimo kauli hiyo. Lakini tunasema si watu wanaadhini, wanaadhini kweli, lakini kwa mujibu wa riwaya kwamba salatu khairun minan naum ni kwenye adhana ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo mtu akisikia salatu ajua kashatofautisha, ajua ya kwanza.
Tuko pamoja? Lakini jambo jingine la pili, tufuate sunna ya Mtume, waadhini wawe wawili. Wakishakuwa wawili, watu wakisikia tu wajua huyo fulani huyo ya kwanza hiyo, huyo fulani hiyo ya ngapi? Ya pili. Lakini watu wasiache kuadhini adhana ya kwanza eti kwa sababu pengine watu hawawezi kufanyeje? Kutofautisha. Watashindwa kutofautisha kwa sababu sisi hatufuati ule utaratibu wa sunna vipi wa kuadhini. Hapo kweli hawatofautishi mpaka upige makelele uambie adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo, watajie mpaka saa ngapi na dakika fulani. Ni kwa sababu ule utaratibu wa sunna hatuufuati. Lakini tukiufuata basi mtu akiamka ile akurupuka tu pururu aje juu, akisikia adhana ajua du, hiyo ya pili inachelewa. Kwa sababu asikia adhana imeadhiniwa, hakuna salatu khairu minan naum, ajua du ya pili, shehe atatoka mbio akimbilie. Au anasikia mtu fulani anaadhini, ambao tayari inajulikana kwamba msikiti fulani, msikiti wetu kwa mfano, kwamba muadhini ni nani na nani, na twajua kwamba nani aadhini mwanzo na nani anaadhini ya pili. Mtume alikuwa na waadhini wawili, alikuwa na Bilali na Ibn Umm Maktum. Bilali akiadhini adhana ya kwanza, Ibn Umm Maktum alikuwa anaadhini adhana ya pili, haadhini mpaka aambiwe bwana wewe asbahta asbahta, kumekucha kumekucha. Kwa hiyo kwa watu wataki kurupuka tu, mtu awe usingizini akikurupuka anaadhini Bilali, ajua huyo Bilali huyo, na Bilali adhana ya kwanza ya kwanza hiyo. Kwa hiyo kama alikuwa hajapata kiamu laili, basi anajua hapa napata japo rakaa tatu, ni wahi rakaa tatu alafu nikimbilie. Tupo eh? Na yule aliyewahi kiamu laili anajua kwamba sasa hapa naambiwa nimalize malize kiamu changu ili nikajiandae kwa ajili ya sala gani? Ya asubuhi. Maana ndio dhumuni la ile adhana ya kwanza. Madhumuni ya adhana ya kwanza ni matatu, au sababu ya adhana ya kwanza ni sababu ngapi? Tatu. Sababu ya kwanza tuliyojua sisi ni kula daku, si ndio? Hiyo maarufu kwamba anapoadhini Bilali kuleni. Maana yake unataka kufunga kwa adhana ya mwanzo, unajua hapo bado ndio time ya kupiga mtee, si ndio? Unasogeza mtee unaupeleka. Tunajua sababu moja ni hiyo, si hiyo tu, hiyo ndiyo nayo. Lakini pia sababu nyingine mbili ni kuambia wale walio kwenye viamu laili wamalize malize ili wakajiandae kwa ajili ya sala asubuhi. Na wale ambao usingizi umewachukua waamke wapate angalau rakaa tatu, ndio ile as-salatu khairu minan naumi. Waambie jamani, sala bora kuliko usingizi. Ile swala bora kuliko usingizi haikusudi swala ya asubuhi. Swala ya asubuhi kila mtu ajua kwamba ni bora kuliko usingizi, kwa sababu swala ya asubuhi ni faradhi, haiwezi kupambanishwa na usingizi. Lakini swala bora kuliko usingizi wa kusudiwa kuambiwa ile sala ya qiyamul laili ni bora kuliko kulala kwako. Kwa maana kama hujaamka, amka upate japo rakaa moja. Ndio madhumuni hizo za ile adhana ya kwanza. Naam. Hata la yaka al-ishtibaha, yeye anasema hivi kwamba inatakiwa iadhiniwe kabla ya wakati, lakini kwa sharti idh amkana tamiza, pale ikiwa kuna uwezekano wa kuzitofautisha baina al-adhani al-awwal wa thani, kati ya adhana ya kwanza na ya pili, hata ili la yaka al-ishtibah, usijepatikana mchanganyo, utata, mtu sijui ya ngapi hiyo, sijui ya ngapi hiyo, ikawa kuna utata huo. Ushahidi wa hayo fa an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume kasema, inna Bilala yuadhinu bilaili, hakika Bilali anaadhini usiku mkubwa, fakulu washrabu, kwa hiyo akiadhini Bilali nyie kuleni na kunyweni, yani daku Hata yuadhina ibn Umm Maktum, mpaka aadhini mtoto wa Ibn Maktum, yani Abdullah bin Maktum Hapo msile tena. Muttafaqun alayhi. Wal hikmatu, na hikima iliyopo fi jawazi takdimi, ambayo inajuzisha kutanguliza adhana alfajiri, adhana alfajiri kutangulizwa kuadhiniwa kabla ya wakati, ala alwakti, kabla ya wakati, ma Ni ile hikma ambayo bayanahu alhadithu, ambayo imekuja kubainishwa na hadithi alladhi ambayo rawahu Ahmad, iliyopokewa na Ahmad wa ghairi na wengineo, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, annahu, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume kasema hivi: la yasma'anna ahadukum adhana Bilali, asije akaisikia mmoja wenu adhana ya Bilali. Ndiyo eh? La yamna'anna, samahani, la yamna'anna ahadukum, isije ikamzuia mmoja wenu adhana Bilali, adhana ya Bilali, min suhurihi, isije mzuia kula kidaku chake. Yani ukimsikia Bilali adhini, adhana yake isikuzuie kula daku wewe. Yani huo muda ni wa kula daku. Fa innahu, kwa sababu Bilali yuadhinu, yana adhini huo usiku yani eh? Au kala, au akasema yunadi, anaadhini Bilali, lengo la kuadhini Bilali liyarjia qaimakum, ili warudi wale waliofanya kiamu wapate kutoka kwenye viamu vyao. Wayunabbiha naimakum, na pia anamuamsha yule aliyelala wenu aamke apate swali. Hilo ndo lengo eh? Walam yakun Bilalu na wala hakuwa Bilali yuadhinu bighairi alfadhi aladhan, lakini Bilali hakuwa akiadhini kinyume na maneno ya adhana. Akiadhini kwa maneno yale yale ya adhana eh? Sio yale ninayofanya wewe na mie swala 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 swala, ukapiga makelele kabla ya wakati. Ni kwa maneno yale yale ya adhana anaadhini Allahu akbar kama adhana, haleti maneno mengine, sio sala swala swala khairu minan. Hii sala kwa inasema kwenye baada ya hayya al falah, sio swala swala almuslimina swala almuslimati swala sijui nani swala sijui nakuona unalala sijui na hivi na hivi. Najifunika moto huo, hilo si guo lako, hilo sio nguo, huo ujifunika moto na kuona nalala hapo, sio hayo. Hakuwa kiadhini ila kwa maneno yale yale adhana. Warawa Tahawi, akapokea Imam Tahawi wa Nasai na Imam Nasai annahu, ya kwamba Bilali akwamba lam yakun baina adhanihi, hapakuwa kati ya kuadhini kwake Bilali wa adhani Ibn Umm Maktum na adhana Ibn Maktum illa isipokuwa an yarka hadha, anapanda huyu, wa yanzila hadha, na ashuka huyu. Yani hiyo baina ya adhana ya kwanza na ya pili kwamba kunakuwa na muda mkubwa kiasi hicho. Anasema ni kiasi kwamba anapanda huyu ashuka huyu. Tufahamu neno zuri eh? Manake anakusudia kuonyesha kwamba muda ni mdogo sana. Anapoadhini Bilali, yani hakuna muda mrefu sana, na adhana ya pili ni tayari. Lakini sie bwana, adhana ya kwanza unaweza ukapiga daku alafu ukalala na usingizi mpaka ukaja juu tena shaka. Ukisikia kuta bado nyingine haijaja. Muda unakuwa mkubwa zaidi, si ndio? Sisi tunapewa gepo, manake pia tukila tunakula muda masaa mengi. Wewe unakula mpaka na vyako na vya mwenzako, kila daku unaongeza sahani 4 5. Kwa hiyo muda wapo na hapo hautoshelezi, lazima uamshe saa 8 wewe, maana unakula masaa mawili. Na 12, alfaslu baina aladhani wal iqama, kupambanuliwa kati ya adhana na iqama. Alfaslu inatakiwa watu wapambanue baina aladhani wal iqama, kati ya kuadhini na kukimu. Sio watu wakimaliza kuadhini pale pale wakimu waswali, yani paadhiniwe alafu pakae watu wakae kidogo ndio pakimiwe, sio pameadhiniwa pale pale watu wake. Tuko pamoja eh? Kupatikane faslu. Anasema yutlabu alfaslu, inatakikana kupambanua baina aladhan au kuwachanisha tuseme baina aladhani, kati ya kuadhini, wal iqama na kukimu, biwaktin, iachanishwe kwa wakati fulani ambao yasau, wakati ambao unatosheleza taahubi, kujiandaa lisalati, kwa ajili ya kuswali, wa hudhuruha, na kuhudhuria kwenye sala. We umewaita watu, si ndio? Adhana sikuita watu. Sasa kama umewaita basi uwape muda wa kuhudhuria na kwenda kujiandaa na kuja. Lakini shekhe wawaita watu, watu wakija hata hawaikufika, Wakifika wakuta watu washamaliza zamani. Sasa kulikuwa na faida gani ya kuwaita? Kutoka kwenye kuadhini mpaka kukimu, hizi zisiwekwe pamoja. Paadhiniwe pahakwe muda kidogo baada ya adhana, muda ambao unatosheleza mtu kuhudhuria na kwenda kujiandaa na kuja kwenye kuswali. Kwa hiyo ni dakika ngapi? Hakuna sheria imetaja dakika. Ni makisio ya muadhini, makisio ya nani? Ya imamu, kwa sababu ikama iko kwa imamu. Tupo eh? Ikama iko kwa nani? Kwa imamu. Na haya pia tuyajue. Adhana iko kwa muadhini. Yaani kwenye kuadhini mwenye amri ni nani? Ni muadhini, si imamu. Imamu hata yupo, yeye hana amri adhini bwana. Hata akiwa akihisi mbona huyu achelewa, basi afanye kama amkumbusha tu, shekhe vipi? Kwa sababu mamlaka ya amri ya kuadhini ni muadhini. Sasa muadhini yeye ndio anatakiwa ukifika muda wa kuadhini afanyeje? Adhini. Ama kukimu, mwenye kuadhini hana mamlaka ya ikama, kukimu mwenye mamlaka ni imamu. Kwa hiyo imamu amwambie mwenye kukimu, kim swala. Nani mwenye kukimu hana mamlaka ya kumwambia imamu njoo tuswalishe bwana. Akihisi kwamba muda ni tayari, na yeye ni utaratibu afanye kama anamkumbusha tu, shekhe vipi kwani tukimu au bado? Kwa sababu mamlaka ya ikama ruksa yake kwa nani? Kwa imamu. Lakini sasa huyo imamu na yeye atakiwa aruhusu kukimiwa, iwe tokea kuadhiniwa mpaka kukimiwa kuwe kuna muda ambao unatosheleza kwa wale walioitwa. Tuko pamoja nafikiri? Sio shekhe, watu wanaadhini sasa hivi, uko msikitini, uko hapa hapa, hata uko nyumbani, unasema ngoja naenda huko, naenda kujisaidia kidogo, wala si kwa mtu mwenye mashaka wasiwasi. Maana kuna mwingine ana wasiwasi akienda kujisaidia masaa 4. Si mwenye wasiwasi, kaenda tu kufanya haja ndogo mara moja, atoka atie na udhu, anakuja rakaa tatu zishaisha, kama si zote. Sivyo? Wanasema an yufsila yutlabu, inatakikana alfaslu kufafanuliwe, yani kutofautishwe, kuachanishwe baina aladhan wal iqama, kati ya kuadhini na kukimu, biwakti, kuachanishwe kwa wakati fulani ambao yasau, wakati huo unatosheleza taahubu lisala, kwa ajili ya maandalizi ya kuswali, wa hudhuru, na kuhudhuria. Lianna aladhana, kwa sababu adhana innama shuria lihadha, adhana imewekwa sheria kwa ajili ya hili kwamba watu waje wapate jamaa. Sasa wewe waita alafu wakimbia, wapiga gari moto waondoka. Nasema mtafukuzia. Wengine hawana mbio. Wa illa, na kama hapakufanywa hivyo kwamba hapakuachwa muda unaotosheleza, dha'atil faidatu minhu, ile faida ya kuadhini, dha'atil faidatu minhu, itapotea ile faida ya kuadhini, itakuwa hakuna faida ya kuadhini. Kwamba ikuwa kuadhini alafu watu wakimu pale pale, faida ya kuadhini hakuna. Ila sala moja jamani ya magharibi, magharibi inakuwa ni chapu chapu. Kama hakuna hivyo, anasema dha'atil faidatu minhu, faida itakuwa haipo ya kuadhini. Wal ahadithu alwarida, na hadithi zote zilizopokelewa fi hadha almaana, zilizokuja kwenye maana hii, kulluha dhaifa. Hadithi zinakuja kuonyesha kwamba muda wa kuachanishwa muda, nyingi zimekuja lakini ni dhaifu. Wakatarajama al-Bukhari, na ameweka mlango Imam Bukhari akaeka mlango kitabu chake sema babu, mlango huu unazungumzia kam, ni muda gani au ni kiasi gani, baina al-adhan wal iqama, kati ya kuadhini na kukimu kuna muda gani hapo watu wakae. Walakin, lakini lam yuthbitu takdira, haikuthibiti ile kukadiria kwamba ni dakika ngapi, hiyo haikuthibiti, ila imethibiti kwamba lazima kuwe na nini, muda ule. Kukadiria kwamba muda wenyewe ni dakika 10, 5, sijui 15, sijui 20, haikuja kukadiriwa hivyo, haikuthibiti. Qala Ibn Battali, amesema Ibn Battali huyo, la haddan lidhalika, hakuna mpaka wa kusubiri huko.
Ghaira, isipokuwa ni tamakuni dukhuli wakati, ni kule kupatikana tu uwezekano wa kuingia wakati, wajtimail musallina, na kukusanyika kwa wenye kuswali. Ni kwamba unaadhini, baada ya kuadhini unahakikisha kwamba wakati ushaingia na watu ijtimail musallina, yani wenye kuswali weshafanyaje, weshakusanyika tayari, basi huo ndo muda tayari. Wa an Jabir bin Samura, kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu kala, Allah mridhia, amesema kana muadhinu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa muadhini wa mtume rehma na amani juu yake, yuadhinu, alikuwa anaadhini, thumma yamhulu, kisha anapururia, fala yukimu, hakimu tu hapo hapo, hata idha raa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka akimuona mtume kad kharaja, katoka huko kwake, ndio akama salata hina yarahu, anakimswala pale anapomuona mtume. Sisi tukifanya hivi itakuwa kosa kwetu. Tupo eh? Yaani ilikuwa muadhini wa mtume akishaadhini hakimu mpaka mtume atoke kwake, anakuja sasa ndo anafanyaje? Anakimu. Na nyumba ya mtume na msikiti jamani ni hapo kwa hapo. Tuko pamoja? Labda tupige mfano huu msikiti huko ndio nyumbani kwa mtume eh? Kuna mlango huo, basi akija yeye ndiyo watu wanakimu. Kwa hiyo ina maana yeye alikuwa anachunguza huko, anapima mwenyewe muda ushafanyaje, ndo anatoka. Kama muda ina maana hatoki. Lakini saa nyingine akizidi sana muda, Bilali alikuwa anamuendea, vipi ya Rasulullah, anatoka. Tupo eh? Sasa si hapa kwa mfano shekhe imamu wetu Sheikh Mula hapo yuko karibu hapo, si ndio? Mwamsubiri nyinyi mpaka haje yeye hakimu. Amsubiri eh? Basi hamfanye sivyo. Lakini sio achelewe mpaka hivyo eh? Akichelewa sana mnamfuata huko.
Na wewe subiriwa na pia kama subiriwa.
Kama alikuwa akifuatwa mtume, si ndio? Anafuatwa huko. Vipi shekhe? Bado muda? Ah, twende takuja, si ndio? Lakini mjue yupo vo, sio ndo akatoka pisha hodi tu. Maana tena itakuwa shehe shamtia balani, shehe hodi nyingi huko. Ujue hayupo. Hivi jamani ndivyo alikuwa mtume, na ndio maana kuna baadhi ya misikiti wamechukua utaratibu mpaka leo. Tupo eh? Hata kwenye hutuba kwa mfano, basi unamkuta baadhi ya misikiti imamu haingii msikitini hata kama kishafika akaa huko. Tupo eh? Sasa ile kuchukuliwa haipo. Iliyopo ni kwenda kufanyaje? Kama mfano ndo achelewa kwenda kufanyaje? Kuhimizwa tu vipi? Sio tena akamatwe hivi tena, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhum wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abad, na uko gongo la bururu eh? Inna Allah indahu ajrun adhim ya Hannan ya Mannan. Si kuna nyongera kubwa inapigwa, sio ile. Anakaa akija ndiyo ikama inafanyaje? Inaanza. Kwa hivyo ilikuwa hata Ijumaa Mtume sallama akitoka anakuja, watu ndio wanafanyaje? Ndio wanaadhini, yeye anapanda, watu wanaadhini. Lakini si leo mazingira yetu shekhe, mtihani. Kuna baadhi ya watu wanajenga misikiti kwa maandalizi jamani, wanajenga na chumba hasa. Imamu akija basi huingia huko kwanza, anaweza kaja mpaka akaingia huko. Lakini sasa unkuja mapema shekhe, utabidi ukae huko nje kweli? Inabidi uingie ndani tu, subiri mpaka muda, sasa unanyanyukia hapo hapo. Unanyanyukia wapi? Hapo hapo. Lakini Mtume salama ilikuwa akitoka nyumbani kwake akifika msikitini hakuna ngojera tena. Akija yeye ndio kimya. Nifahamike, sijasema tu akachukua tu kwa gongo eh. Hiyo kuchukuliwa kwa gongo haipo. Ikiwa mfano kachelewa anakwenda kuhimizwa tu, Bilal alikuwa anakwenda vipi ya Rasulullah? Anakuja basi, yeye anarudi, sio anamsubiri anakuja naye ya Hanani ya Mannan. Kuja mpaka hapa tena anakwenda kwa hatua. Mimi nakumbuka kule kwetu, lakini ilikuwa swala ya Idi kwetu, si ilikuwa swala ya Ijumaa, kuna swali ya Idi tu. Ijumaa tulikuja kuanzisha mimi na wenzangu tumeanzisha. Basi ilikuwa swala hili ndio swali pale. Shekhe analetwa khatibu safu baada ya safu. Kwa mfano anaingilia mlango ule kule, si ndio? Basi Inapigwa, mzee anapiga kirama na kuja naye mpaka akifika kwenye safu moja kwa papa asimama pale. Anakwenda tena we anapiga nyingine brrr, kwenye safu nyingine asimama mpaka wanafika huko. Akifika huko ndo jamaa anaingia huko, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio kitu hapa kinaaziniwa sasa. Si ndio? Pakishaaziniwa kwanza watu wanyamaza kwanza. Idha sakhila al-khatibu ala al-minbar fala ahadun takallam wa man takallama faqad lagha wa man lagha fala jum'ata la ansitu wastami'u wa'tabiru la'allakum turhamun. Si ndio? Ndio jamaa kakitaka amkabidhi gongo, shekhe anaanza alhamdulillah na nguruma, alhamdulillah alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Watu wasinzia hapo, hawana habari.
Malugha
Ahutubu watu wasinzia.
hamujui
Kuna mmoja shekhe karatasi ilimtoka kwa ziara wewe. Yeye ilimtorogoja hatibu ilimwanguka vijijini huko. Ilipomwanguka hapo walioko mbele hata wana habari wasinzia hivi. Na yeye hawezi kuhutubu, ana karatasi imedondoka, aipataje? Alichukua gongo tu akawagusa gusa wale wako mbele basi. Wakashtuka akampa karatasi yake kaenda na hotuba. Ndio hotuba za vijijini shekhe.
kwa lugha ya Kiarabu.
Katika Kiarabu tupu. Naam. Asema Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala kana muadhdhinu Rasulillahi sallam, alikuwa muadhini mtume, yuadhinu thumma yamhalu, akiadhini kisha anapururia kidogo, fala yukimu, hakim pale pale, hata idha raa Rasulullah, mpaka akimuona mtume sallam kad kharaja, katoka nyumbani kwake anakuja, hapo ndio akama salata, anakim sala hina yarahu, pale anapomuona mtume kaja ndio anakim. Rawahu Ahmad, hadithi pokewa na Ahmad wa Muslim wa Abu Daudi wa Tirmidhi. Kutoka Haya, tuweke hapo inshallah, tutakuja kuondokea 13 Allah akitupa uhai. Kama kuna swali tuulize.
Kwa sababu hakuna muda ambao umewekwa wa kuwepo, lakini sasa kama nyinyi wenyewe mkijipangia kwamba sisi hapa bwana tumeweka bwana baada ya sana, basi dakika 10 15 ndio tunakimu, kwamba mmejipangia hivyo wenyewe
Mkijipangia muda si dhambi, lakini uwe ule muda ambao unatosheleza lile lililosema kwamba naweza kukisia kwamba muda unaotakiwa haukutajwa kwamba ni dakika ngapi, lakini unatajwa kwa sababu ni muda ambao unatosheleza mtu kumwita akaja na akajiandaa. Kwa hiyo watu wanaweza akapanga kwamba bwana, kwa dakika fulani mtu zinatosha kujiandaa na kila, basi mkapanga kwamba sasa baada ya dhana tukae dakika fulani ndio tunakima, lakini iwe ule muda mmeukadiria ambao unatosheleza hivyo, sio mkae tu mpange bwana, sasa baada ya dhana dakika 5, dakika 5 hazitoshi.
dakika 15.
Tupo hazitoshi. Kuna mwingine bwana akaenda chooni mpaka ajikwamue kwanza mara 50. Lakini kama watapanga muda ambao unatosheleza basi si dhambi, unapanga muda. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah.